Tukubali na tuongee kwa uwazi kwamba ugonjwa wa kipindupindu unasababishwa na uchafu wa hali ya juu, kwa sababu kitaalamu wanasema ili mtu apate ugonjwa wa kipindupindu kuna kitu wanakiita infective dose. Infective dose ni idadi ya vijidudu vinavyotakiwa kuingia kwenye mwili wa binadamu kwa kuliwa au kwa kuweka mdomoni, yani ingestion, ili viweze kusababisha magonjwa, yani kusababisha kipindupindu chenyewe. Inaitwa infective dose. Idadi ya wadudu wanaoweza kusababisha ugonjwa, idadi ya wadudu wanaoweza kusababisha kipindupindu wanaotakiwa kuingia kwenye mwili wanatakiwa wawe sio chini ya wadudu 1000 per millimeter, per square millimeter. Kwa hiyo hawa wadudu 1000 per square millimeter maanake ni kwamba ukipiga hesabu ya haraka haraka au kwa wataalamu wanapiga hesabu ya haraka haraka kwa lugha ya rahisi wanasema lazima iwe angalau hiyo ni kijiko kimoja cha kinyesi. Kwa hivyo kijiko kimoja cha chai cha kinyesi, na lazima kiwe sio chini ya hapo. Kisiwe chini ya hapo, kiwe kimeingia kwenye mwili wa binadamu. Yani lazima mtu awe amepitisha kwa kupitia chakula au maji au chochote, lazima awe amekula hicho kitu ili aweze kusababisha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao mtu unakuta amekula kitu chenye kinyesi kabisa, tena sio kinyesi kidogo, lakini ni kinyesi kingi sana. Mtaniwie radhi wale ambao mko labda kwenye chakula au kwenye maeneo ambayo lugha kama hiyo imewakwaza, lakini nadhani ni wakati sasa tuongee ukweli ili tujue jinsi ya kudhibiti na tusimung'unye maneno, na hata wataalamu wanatakiwa waseme ukweli. Na ndio maana hata ugonjwa wa ukimwi ulitusumbua mwanzoni, kwa sababu watu walikuwa wanasema, walikuwa wanapeana, wanaongelea lugha, walikuwa wanatumia lugha za kuficha ficha hivi kwamba ugonjwa huu unajua ugonjwa wa siri, ugonjwa sio wa kufanya nini, lakini ni ugonjwa unaotokana na kujamiiana, tena kujamiiana kwa ngono nzembe bila kutumia kinga, na wakati mwingine kujamiiana bila kutumia kinga wakati mtu akiwa na muathiriko wa magonjwa mengine ya ngono. Haya ni maneno ambayo lazima yalitusaidia kufunguka, ku open up na ku break the silence. We need to break the silence about cholera. Tunahitaji kuvunja ukimya kuhusiana na kipindupindu, tuseme ukweli kinachotokea, na hii ndio itaweza kutuokoa. Kwa hivyo basi tunahamasisha Watanzania wote katika hichi kipindi ili kuweza kuondokana na ugonjwa wa kipindupindu, ili kuweza kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu, tunawahamasisha Watanzania wote kuzingatia kanuni za usafi. Na kanuni za usafi tunazozingatia ni kanuni basics, yani kanuni za kawaida za msingi za kunawa mikono, za kuchemsha maji, za kukaa sehemu safi, za kula chakula sehemu ambayo imepikwa sehemu safi, za kutenganisha jiko au sehemu ya kupikia iwe mbali na maeneo ya choo au sehemu ambazo kuna kinyesi cha binadamu na maeneo kama hayo, kwa sababu kinyesi cha binadamu kina jinsi yake ya kukitreat na kikae mbali na maeneo ya chakula, kwamba ukiona kuna mazingira ambayo chakula chetu kinakuwa karibu sana na kinyesi, kwa kweli huo tunaenda kwenye zama ambayo sio tena ya ubinadamu wa kawaida. Kwa hiyo muhimu sana tunahamasisha Watanzania wote na tunahamasisha wasikilizaji wa Jembe FM 93.7 kuhakikisha kwamba tunakuwa wasafi katika maeneo yetu.